Ndugu zangu wapendwa, karibuni tusikilize maisha ya watakatifu, na leo ikiwa Julai 26 ni watakatifu Yoakimu na Anna, wazazi wa Bikira Maria. Mapokeo ya zamani kuanzia karne ya pili yanaeleza kuwa Yoakimu na Anna ndio wazazi wa Bikira Maria. Yoakimu alikuwa mtu wa kabila la Yuda na wa ukoo wa Daudi. Anna mkewe naye alizaliwa katika ukoo wa Haruni kuhani mkuu. Mtakatifu Jeronimo anatuambia ya kuwa waligawa mali yao mafungu matatu. Fungu moja lilitumiwa kupamba hekalu la Yerusalemu, fungu lingine waliwagawia maskini, na fungu la tatu walilihifadhi kwa chakula chao wenyewe. Kwa kuwa wote wawili walikuwa watakatifu sana, Mungu aliwateua wawe wazazi wa Bikira Maria. Tangu zamani za karne ya sita, Wakristo walizoea kuwaheshimu wazazi hawa. Mtakatifu Yohane wa Damasko aliwasifu akisema, tunawatambua ninyi wawili kutokana na mtoto mliyemzaa. Bikira Maria asiye na doa aliweza kuzaliwa tu na wazazi wenye moyo safi, na mama wa Mungu sharti azaliwe na wazee waliokuwa marafiki wa Mungu. Hawa tunaweza kusema kwa lugha yetu ya Kiafrika ni bibi na babu wa Yesu. Watakatifu Yoakimu na Anna, mtuombee. Na kutakia siku njema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.